Nimalize kwa kukuombea sana, na nataka ukikaa ujue kwamba kuna mtu anaitwa Hassan Chizenga anakuombea kwa dhati sana. Baada ya kusema hayo, nishukuru, asante sana.
Asante sana, asante sana. Twende hapo.
Mheshimiwa Rais, kwa kutunza muda nije moja kwa moja katika mazungumzo. Kwanza kabisa nakushukuru sana kutuita sisi hapa. Sisi tulikuwa nasema kwamba huyu rais aliyekuja ana sifa za Saidina Omar, moja katika makhalifa wakubwa baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa akiongoza Uislamu. Yule alikuwa mtetezi wa wanyonge, lakini tofauti yake na ya kwako ilikuwa moja tu ambayo leo umeikamilisha. Yeye yule alikuwa anapita nyumba hadi nyumba kujua matatizo ya watu wake. Sasa leo wewe umetuita sisi pamoja kusikia matatizo yetu. Nakushukuru sana. Mheshimiwa Rais, mimi kwa jina naitwa Arif Yusuf Abdurrahman, ni mwenyekiti wa taasisi ya Darul Irshad ambayo maarufu kama Markaz Tablighi Tanzania, ambayo makao makuu yake yapo Kiwalani. Lakini pia tuna branchi katika kila mkoa, kila wilaya, kila kijiji, kila mahala. Watu wetu wapo wanafanya kazi ya dini. Lakini vile vile mimi ni mwenyekiti wa taasisi nyingine inaitwa Miraj Islamic Center. Taasisi hiyo inafanya kazi ya kujenga misikiti pamoja na kuchimba visima. Lakini vile vile mimi ni mwenyekiti wa taasisi inaitwa Abdullah Aid. Taasisi hiyo inasaidia watu waliokuwa na shida mbalimbali kama kuwanunulia vifaa ambavyo vitawaendeleza katika maisha yao. Alhamdulillah, tunafanya kazi vizuri, ila kuna changamoto ambazo tunaziface. Katika taasisi ya Darul Irshad Islamic Center, kazi yake kubwa ni kufanya kazi ya kulingania. Yaani sisi tunafanya kazi ya kuwalingania watu, kuwaelekeza kwa Allah, kwa Mwenyezi Mungu wetu. Na taasisi hiyo inafanya kazi kwa Waislamu tu kupitia misikiti na madrasa. Hawa walinganiaji wanakuwa ndani ya nchi, wananchi wa Tanzania ambao sisi tumewasomesha vizuri kwa kufanya kazi hiyo kupitia mashaka wetu. Lakini vile vile walinganiaji wengine wanatoka nje ya nchi, makundi yanaitwa makundi ya tabligh. Watendaji wako wengi wanajua kundi hizo. Sasa changamoto tunayopata ndani ya nchi ni kwamba walinganiaji wale wakiwa katika sehemu fulani, ama mkuu wa mkoa au mkuu wa wilaya au taasisi za serikali ambazo zinakuwa kidogo wanapata wasiwasi, tayari wanahusishwa na ugaidi. Sasa mpaka kuja kuwa clear inachukua muda mrefu sana. Utakuta mkuu wa mkoa anatoa defender, anajaza mafuta ya serikali, anatoa na escort, anawabeba huko katika mkoa, anakuja kuwarudisha Dar es Salaam kwamba hawa mimi siwataki katika mkoa wangu, magaidi hawa, fukuza. Tushafanyiwa namna hiyo. Nikamlalamikia Mheshimiwa Jafo, namshukuru sana, akanipa namba yake, akaniambia wakati wowote kitokea jambo kama hilo utaniambia. Na changamoto nyingine tunapata masheikh wanaotoka nje ya nchi. Hao kuna mataifa ambayo yanatakiwa yapate visa on arrival. Alhamdulillah, kama tulivyowekewa utaratibu kutoka kwa Kamishna Jenerali tupitie Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, tunachukua visa zao kupitia kwao. Lakini wengine ambao wanatakiwa wapitie katika taasisi ambazo zinafanya uchunguzi wa ziada. Sasa huko kwenye uchunguzi wa ziada huko inachukua muda mrefu sana, mpaka wale viongozi ambao wanataka kuja wanamaliza likizo zao wanashindwa kuja katika nchi yetu. Hivi na makundi yasiyopungua 18 ambayo yanataka kuja katika Tanzania, lakini dokumenti zao zimekwama katika taasisi hizo. Baada ya uhamiaji, taasisi inayofuata, tukienda uhamiaji nakwambia imeenda kwenye taasisi nyingine. Hiyo taasisi nyingine tumefuatilia ofisi zake pale Ocean Road, nikamwona mtu mwenye cheo anaitwa GSO, nikamfahamisha, akaniambia atalishughulikia, lakini bado tumekwama. Sasa Mheshimiwa Rais, tunakuomba kwa fursa hilo tupa changamoto hizi utuondolee, sababu kazi kubwa inafanyika ya doria za kiroho. Tunatengeneza watu wanamwogopa Mwenyezi Mungu, wanaacha maovu. Wako watu wavuta bangi, wako watu walikuwa na leo nani walikuwa napiga masindano ya kuvuta nini ya unga, wako watu walikuwa majambazi, lakini kwa kufanyiwa dawa, kwa kulinganiwa kwa Mwenyezi Mungu, basi wamebadilisha maisha yao.
Watu wengi sana wanajua tablighi ni nini katika nchi hii. Taasisi nyingine ya Miraj Islamic Center, mimi vile vile ni moja katika staff wa airport kama alivyosema Sheikh Kundecha na wengine waliopita. Airport ilikuwa inapojengwa mpya mwaka 2015, sisi tukapata wazo staff wa airport pale kwamba tuwe na sehemu ya kusali, tuwe na msikiti wetu. Maanake msikiti upo pale Terminal 1, lakini Terminal 2 hakuna msikiti. Hii inazungumza kwa wasindikizaji, arrival pamoja na mastaff waliokuwa pale. Hakuna sehemu ya kuswalia. Iko sehemu ya kuswalia ndani kwa yule ambaye anakwenda departure. Tulipopata wazo hilo tukakaa kikao, tukakubaliana, mimi nikachaguliwa mwenyekiti wa kufuatilia hilo kwa kupitia taasisi yangu ya Miraj ambayo tunajenga misikiti. Nikapeleka maombi hayo kwa mamlaka husika pale. Mkurugenzi akatuambia basi kama ni hilo pitieni BAKWATA. Tukaenda kwa Mheshimiwa Mufti aliyekuwa wakati huo kabla ya Mheshimiwa Mufti Abubakar Zuberi bin Ali, alikuwepo Mufti Simba, akatupatia barua, tukafuatilia airport, tukaambiwa sawa sawa, mpaka ikaenda muda mrefu, tukaitwa na baada ya hapo tukaonyeshwa eneo kati ya Terminal 2 na Terminal 3. Katikati hapo akasema Terminal 2 itakuwa ambayo itakuwa na flights za local, Terminal 3 itakuwa international. Kwa hiyo hapa itakuwa mahala muafaka kufanyia kujenga msikiti, lakini sisi tunakupeni kiwanja, msikiti mtajenga nyinyi. Tukasema fine. Tukatumia wakandarasi wale wale walikuwa wanajenga airport, tukatengeneza michoro na kila kitu, tukafuatana na Sheikh wa mkoa kwa ajili ya kufanya dua pale mahala. Lakini ikatokea sehemu ya kupata kheri, wengine pia wakatamani, wengine wakasema na mimi niko tayari kujenga, kwa nini ajenge wewe nijenge mimi? Basi pakatokea na kidogo mtafaruku kati yetu sisi wenyewe. Mheshimiwa Mufti akasuluhisha hilo jambo na tena akanichagua mimi, akasema utaendelea kujenga msikiti huo, na tukasaini kabisa memorandum of understanding. Mheshimiwa Mufti amesaini na wengine wamesaini na mimi nimesaini, tukapeleka hizo document, mpaka leo hatujui kinachoendelea. Mheshimiwa Rais, tunakuomba kwa heshima zote utusaidie jambo hilo kwamba liweze kufanikiwa. Kama kuna changamoto yoyote inatakiwa ijengwe msikiti na kanisa, sisi tuko tayari kufanya yote hayo, na kama watu wenzangu, ndugu zangu wengine hao wa dini nyingine ya Kristo wakisema watajenga wao kanisa, sisi tujenge msikiti, tuko tayari. Tupate sehemu kwa ajili ya mastafu, kwa ajili ya arrival na kwa ajili ya wale wasindikizaji. Kwa machache hayo, Mheshimiwa Rais, nikushukuru tena kwa kutukaribisha, lakini pia niunge mkono rai ya shekhe wangu Sheikh Chizenga kwamba tupate sisi platform ya kuweza kuzungumza na wewe au kwa watu ambao watakufikishia wewe. Mheshimiwa Rais, nimekumbuka jambo moja muhimu sana, naomba kidogo. Mimi vile vile Mheshimiwa Mufti alivyoingia madarakani akawa amenichagua mimi mratibu wa dawa na tablighi katika makao makuu BAKWATA. Kwa kupitia cheo hicho nimepita kwa mashehe wote, mashehe wa Kiansari Sunna, mashehe wa Kitarika, mashehe gani, wote tukawakutanisha, tukakaa katika platform moja, tumetengeneza umoja wa Ahlus Sunna wal Jamaa, kitu ambacho ndani ya nchi yetu ilikuwa hakuna. Ukikuta Ansari Sunna akipanda kwenye mimbar anamsema mtu wa Maulidi, ukimpata mtu wa Maulidi akipanda anamsema Ansari Sunna. Kwa hiyo ikawa kuna matatizo hayo. Alhamdulillah tumekubaliana wote, Sheikh Kundecha yuko hapa, Sheikh Kilemile yuko hapa, Sheikh Abdul Kadir Ahdi yuko hapa na mashehe wengine wengi, wote tumekaa katika platform moja kwa umoja wetu wa Ahlus Sunna wal Jamaa. Tunaomba Mheshimiwa Rais utambue hilo na huu umoja huu kwa ajili ya kuleta amani. Zile vurugu zote za kusemana semana zote zimekwisha. Chochote kitakachotokea hao mashehe watakwenda kukaa na yule anayeleta vurugu. Nashukuru sana Mheshimiwa.
Asante sana. Kule mwisho kabisa kule, Tujitahidi tutumie muda wetu mfupi ili watu wengi wawe covered.
Asante sana Mheshimiwa Rais. Kwa majina naitwa Askofu Boniface Zakaria, naendesha makanisa ya Hema International nchini na nchi za nje. Wamekupongeza sana na mimi nakupongeza sana. Bwana azidi kukubariki na kukulinda na kukupa hekima. Tatizo langu mimi ni moja tu, Mheshimiwa Rais.
Nchi yoyote ile, hata kama ina dini na madhehebu mbalimbali, isiyokwenda kwa maadili ambayo Mungu ameagiza itakuwa na matatizo. Mimi ninapoangalia sasa hivi maadili ambayo tulikuwa nayo katika taifa letu la Tanzania ni ya mataifa ya nje kuliko maadili ambayo tunakuwa nayo. Na kama serikali haiwezi kushirikiana na makanisa kwa ajili ya kukemea sasa hivi maadili maovu, wako dada zetu wanatembea wamevaa nguo ambazo ukiangalia unaweza kusema kwamba hajavaa nguo, na vijana wengi wanatembea, ukimwangalia hata mbele ya wazazi wake amevaa suruali, nguo ya ndani inaonekana. Kwa hiyo inaonekana kwamba tunalo taifa ambalo halina maadili, na neno la Mungu linakataza kabisa. Kwa mfano, inasema kwamba mwanamke asivae mavazi ya mwanaume na kadhalika. Biblia inasema kwamba mwanaume, kina mama wavae mavazi ya kustiri maungo. Nichukue nafasi kuwapongeza sana ndugu zetu Waislamu ambao hili wanalizingatia sana. Huwezi kumuona binti wa Kiislamu au mama wa Kiislamu amevaa nguo za chini, utakuta amevaa nguo za mpaka chini. Hata nyayo inabidi uangalie kwa makini uone kwamba ni mweupe au ni mweusi. Kwa nasema Bwana awabariki sana Waislamu. Nichukue nafasi pia kuwapongeza ndugu zangu wa Kristo wa Catholic. Mimi ni mfuatiliaji sana kwa sababu mimi nimesomea mambo ya Christian counseling, ni doctor. Juzi juzi nimesikia Catholic wanakataza kwamba wasichana au kina mama wanapoingia makanisani wavae mavazi yanayotakiwa yaliyo na heshima. Kwa hiyo napenda pia kuwapongeza. Tunapokutembea katika maisha yetu hapa duniani, tujue kwamba macho ya Mungu yanatuangalia na Mungu ameagiza nini ili tuweze kuendana kama yeye alivyo. Tunakwenda makanisani tu kwenda kujionyesha, lakini hatuendi kwa ethics za Mungu. Kwa hiyo ninaomba serikali pia ichukue jambo hili, kwa sababu serikalini wapo pia masekretari wa waziri mkuu au wa rais pia. Ukimwona nguo ambayo ameivaa ukienda ofisini unashangaa. Tunahitaji at least presentation nzuri. Nikienda kwa waziri mkuu nakuta secretary amevaa mavazi, hapo nilipoingia naona kwenda ingia katika ofisi ambayo ina heshima, kama mimi mtu ninayejiheshimu. Haleluya. Kwa hiyo ninaomba serikali nayo ichukue jukumu la kukemea, sio makanisani tu. Makanisani tunakemea, mvae mavazi ya kusitiri maungo, Biblia imesema hivi. Lakini ukienda serikalini unakuta watu wanasema si nitatoka kanisani, sitavaa kwenda ofisini. Kwa hiyo naliomba hilo Mheshimiwa Rais, serikali yako imefanya mambo mengi, lakini na hili pia iliangalie. Wengine ni wazazi tumeshindwa kukemea. Nilikwenda kwa nyumba ya mama mmoja ambaye sitaki kumtaja, ni waziri, lakini ukakuta watoto wake wamevaa mavazi ambayo mpaka unashindwa kusema. Kwa hiyo nilikuwa nataka tu kulisema hili, tusiliachie tukazungumza mengine, pia tuangalie ethics. Kama kweli sisi ni watumishi wa Mungu, tunataka kuisaidia serikali, serikali basi ishirikiane kwa partnership kwa ajili ya kukemea mambo haya ambayo yanaifanya serikali pamoja na kanisa liweze kuwa na matatizo. Asante sana.
Asante sana. Kuna mzee pale ame. Ehe.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mimi naanza na Mungu akubariki. Umefanya kazi ya mahubiri ya kufanya nyumba za watu kwanza zimetulia,